Makanika wa jimbo la Kigoma Kaskazini amenituma nije niwasikilize na kuona changamoto mnayokutana nayo ya upatikanaji wa maji safi na salama. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alimwagiza Mheshimiwa Waziri wa Maji kuhakikisha tunawatoa kina mama ndoo kichwani, kuhakikisha maji yanatoka bombani, kuhakikisha mtembee umbali mrefu kuyafata maji, kuhakikisha maji yanawafuata nyinyi kulikoni nyinyi muyafate maji. Na ndicho maana nimetenga muda wangu kuja kujionea adha mnayoipata ya upatikanaji wa maji. Kwanza kabisa muwe na imani na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. La pili, muwe na imani na Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Makanika. Ana nia ya dhati kabisa ya kuwaletea maendeleo wana Kalalangabo, mtaa hususan huu mtaa wa Lada na mitaa mingine ya Chakanikeni. Hivyo basi amenituma sasa niwafikishie salamu zake. Yuko bungeni anaendelea na majukumu mengine ya kitaifa. Niwaahidi mnivumilie, mnipe mwezi mmoja tu, haya magati yote yatakuwa maji. Hizi ndoo zitakuwa na maji. Ile kero ya kuacha waume zenu saa 8, watoto saa 9 za usiku haitakuwepo.
Mimi kwa kweli mkituletea maji tunashukuru sana. Yaani Mungu atawabariki. Watusaidie kabisa. Kama ni kuvutia kila mtu kwake, avutie kwake. Ili kero ya maji iishe.
Sisi tunaamini serikali wanaweza.
Shukrani kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa jitihada anazozifanya za kutafutia fedha wa Tanzania na kutuletea miradi mbalimbali na kutufanya tuendelee vizuri. Tunapaswa kumpongeza na kumwendelea kumsifia na kumuombea. Hilo la kwanza. La pili, ninaomba tumshukuru sana mbunge Asa Makanika. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Tunataka haya. Sisi hatutaki yale mambo ikifika wakati wa uchaguzi ndio tuletee shilingi kadhaa. Tunataka maendeleo na maendeleo ndiyo haya. Umemwagiza mkurugenzi wa maji na amekuja, ametembea, ameyaona mwenyewe. Sisi CCM ni faraja kwetu, kwa sababu nikisimama nikiwaombea kula wale wanaogombea na tumefanya na yameonekana, na imani chama kitaendelea kushika dola, kwa sababu lengo kubwa la chama chetu ni kushika dola.